Amigo, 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 oh, oh, amigo,
Ooh, yeah. Je, ikifika siku nikadondoka, vipi utakuwa kando kuniokota? Let me know. Je, ikifika siku nikadondoka, vipi utakuwa kando kuniokota? Let me know. Je, ikifika siku nikadondoka, vipi utakuwa kando kuniokota?
Karibu.
Let me know.
Karibu kae.
Je, ikifika siku nikadondoka, vipi utakuwa kando kuniokota? Let me know. Je, ikifika siku nikadondoka, vipi utakuwa kando kuniokota?
Mi naitwa Naomi.
Mimi naitwa
I know. Zero. Vipi hali yako, unaendeleaje? Ulishapona?
Naendelea vizuri. Umejuaje kama nilikuwa naumwa?
Mimi ndiye niliyelipa gharama zote za matibabu mlizokuwa mnadaiwa kule hospitalini.
Ha? Yaani kwa nini ulifanya hivyo? Kwamba unanijua zaidi ya jina langu?
No, sikujui. Ni moyo wangu tu ulinisukuma kufanya vile.
Yaani sijui hata nikushukuru vipi. Naamini hata Jay akisikia hii, yaani atashangaa sana. Kwa sababu tumejiuliza sana nani aliyefanya hivi. Hatukupata majibu. Kumbe ni wewe. Asante sana.
Haina hata haja ya kushukuru. Ni jambo la kawaida tu Zero.
Nashukuru sana.
Can we be friends? Tunaweza kuwa marafiki?
Ni sawa. Kwa sababu tutakuwa marafiki watatu sasa. Mimi, wewe pamoja na Jay.
Sawa. Unaweza kunipa mkono? Je, ndio na?
Aha. Jay ni rafiki yangu na ni ndugu yangu pia. Yeah.
Sawa. Nikuruhusu uende, bosi wako asije akakugombeza.
Muda wa kazi umeshaisha.
Mimi hapa nikitoka hapa kwako nitaelekea nyumbani, kwa hiyo sirudi tena kazini.
Sawa, twende nikupeleke.
Ha? Karibu sana.
Asante.
Jay, huyu hapa anaitwa Naomi. Yeye ndo alitulipia gharama zote za hospitali. Tulivyokuwa tunajiuliza nani ametulipia, kumbe ndo huyu hapa.
Tunashukuru sana Naomi. Kwa kweli sijui hali yetu ingekuwa vipi kama sio msaada wako wa kutulipia zile bili pale hospitali. Hatuna namna nyingine nzuri ya kukushukuru, lakini asante sana. Tunashukuru.
Huyu ndo yule ndugu yangu nilikwambia anaitwa Jay. Na hapa ndo tunapoishi.
Nafurahi kufahamu.
Asante sana. Tunashukuru.
Usijali. Basi mimi niwaache.
Lakini ndo umefika, ungekata kidogo tu.
Hapana. Basi chukua, itawasaidia kwenye matumizi madogo madogo.
Oh. Asante. Asante sana.
Okay.
Haya.
Zelo, ungemsindikiza mgeni.
Sijui tukutoe.
Ulivyoenda nyumbani kwa ule dada, kwa nini ukurudi kazini?
Niliona muda umeshaenda sana, nikajua mtakuwa tayari mmeshafunga.
Nisikilize wewe. Usiniharibie utaratibu wa ofisi yangu. Kwa staili nitakuchoka sasa.
Samahani bosi.
Samani? Samani? Samani kitu gani? Nisikilize. Kuanzia leo ukiona gari ya yule dada ikiingia humu ndani, usiisogelee kabisa.
Bob, samahani, niitie Zelo.
Kuna kitu chochote umeharibu kwa yule dada?
Hapana, sijaharibu kitu.
Nenda, anakuita huyo. Nenda kamsikilize.
Eh?
Kamsikilize, anakuita.
Hi Zela.
Hi.
Ulikuwa busy sana leo?
Hapana, sio sana, kwa tu busy busy kidogo.
Okay. Basi sawa. Nimekuletea simu hii hapa. Nataka tu tunawasiliana. Sawa. Na nimeshaweka line, nishafanya settings zote, ni wewe tu kuanza kutumia.
Ya kwangu.
Ya kwako. Basi sawa. Nikuache ukaendelee na kazi zako.
No. Asante. Asante.
Yeah.
Njoo, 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 njoo. Njoo. Nikwambie kitu. Ili tusije kuonana wabaya katika ofisi yangu, naomba uondoke. Sasa mzee, sasa hivi badala utulie ufanye kazi, unaleta umalaya kwenye ofisi yangu.
Lakini
Lakini nini? Lakini nini? Eh? Aya, safari. Sepa bwana.
Je, ikifika siku nikadondoka, vipi utakuwa kando kuniokota?
Bubu amenifukuza kazi.
Kwa nini umezingua?
Mimi sijafanya chochote. Ila nahisi tu ni chuki binafsi.
Sema hata hivyo moyo wako ulikuwa hutaki kufanya kazi pale kwa Bob. Pengine hiyo nayo imechangia.
Halo? Mimi sipo kazini muda huu. Nipo nyumbani, nimeshatoka. Nyumbani kwako? Sawa.
Mzee, umetoa wapi hiyo simu mzee? Umetoa Wapi simu? Zero. Unajua ni iPhone? Unajua ilivyo very expensive. Umeamua kuwa mwizi Zero.
Siwezi kuwa mwizi bana, nakuwaje mwizi? Hiyo simu amenipa Naomi.
Oe. Hivi unajua ni bonge moja la phone?
Unaona hivyo ulivyoshangaa wewe? Yaani na mimi nilishangaa hivyo hivyo. Sikuamini.
Ila Zero, mimi nafikiria kitu kimoja. Kama Naomi ameweza kukupa simu ya gharama kama hii, anashindaje kukutafutia kazi? Hebu fanya jaribu kuongea naye, muelezee hali yako halisi. Mimi na imani atakupatia kazi yule mwanamke.
Sasa je, mtu hata tujazoeana naye vizuri, alafu nianze kumuelezea shida zangu kweli? Wewe huoni kama hiyo haijakaa sawa?
Zero, hapo ndo unapofeli wewe. Afu Waswahili walishasema uoga wako ndo umaskini wako. Kwani hii simu ulimuomba ya kununulie? Bili ya hospitali ile ulienda ukamuomba wewe akailipe? Si aliamua kufanya mwenyewe? Yaani utumii tu akili au uone kwamba ni mtu ambaye ameamua kujitoa kabisa atusaidie.
Siwezi kumueleza shida zangu. Naweza nikamueleza shida zangu hapo ikawa ndo sababu ya kumfanya awe mbali na mimi. Alafu hizo zitakuwa kama ni tamaa.
Zero, una matatizo wewe. Ya sawa. Ile ingekuwa ni mimi, ningemtumia yule mwanamke kubadilisha maisha yetu.
Ndio tumetofautiana sasa. Ngoja niende nikaonane naye.
Ya fresh maamuzi yako.
Hizo ni tamaa je. Hizo ni tamaa. Itakuponza.
Karibu.
Hapana, mimi situmii pombe.
No bana, sio pombe. Ni matunda tu yaliyochachuka.
Kwamba haeleweshi.
Ya, ileweshi. Ila unachangamka tu kidogo. Kunywa. Zelo, naomba uniambie zaidi kuhusu wewe.
Kuhusu nini?
Kuhusu maisha yako.
Mimi sina historia nzuri sana. Ila mimi ni kijana niliyetokea kwenye familia duni.
Niko peke yangu, hakuna shida ambayo sijawahi kupitia. Mungu ndo ameniletea Jay, amekuwa kama ndugu kwangu.
Oh, so sad. Pole sana Zela. And from now, na mimi nitakuwa upande wako. Na sio tu Jay peke yake.
Nafurahi kusikia hivyo kwa sababu naona Mungu akizidi kuniletea watu wa karibu kwangu.
Nikuongezee?
Kwani kuna shida?
Nope. Zero. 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 Good morning. I know umekasirika. But I'm sorry. Sikufanya hivi kwa makusudi. Mimi mwenyewe nashangaa kama unavyoshangaa pia wewe. Alafu mimi ni mwanamke na wewe ni mwanaume. Kwa hiyo lazima tuingizoke hivi. I'm sorry. Zero. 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 Zero.
Amigo, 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 oh, oh, amigo, amigo,